Ndugu mkuu wa mkoa, tunashukuru na ndugu yetu daktari Dokta, tunashukuru. Sisi ndo tunatoka. Moja, nimeongea na wagonjwa takriban 16, 17, wale waliojifungua. Nimeongea na raia wenye wagonjwa, kiweka na raia wenye wagonjwa takriban watu 18, 19 hivi. Wagonjwa wote, actually sio wagonjwa, akina mama wote waliojifungua, sababu kujifungua sio ugonjwa, wote nashukuru wamesema wamepokelewa vizuri, wamepokelewa kwa wakati, wamepokelewa kwa wakati, wamehudumiwa kwa wakati, mama na mtoto wanaendelea vizuri, japo sikuwakuta akina baba pale, wanaendelea vizuri. Hiyo imenifariji sana. La pili, nimewauliza hawa wananchi ambao walikuwa na wagonjwa wao, kasoro mmoja ambaye alipatapata shida ya kupewa majibu. Wengine wamekiri kupokelewa kwa haraka na kupokea huduma. Sasa nitumie fursa hii moja kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mafanikio hayo, kwamba wagonjwa wote tulioongea nao wamepokewa kwa wakati, wamepata huduma za kujifungua kwa wakati. Hoja moja waliotoa, wamenunua beseni na ndoo. Sasa daktari, asitokee mama mmoja ana uchungu asubirishwe kujifungua kwa sababu hana ndoo na beseni. Hospitali iwe na ndoo za akiba za kutosha. Swala la mama kujifungua si jambo la dharura. Hii nchi yetu ni nchi ya vijana, tutarajie kwamba akina mama watakuja kujifungua. Tuwe na ndoo za dharura. Mama asisubirishwe na uchungu kwa sababu hakuna ndoo wala hakuna beseni. Wakati serikali inaendelea kushughulikia jambo la bima ya afya kwa wote ndani ya siku 100 kama Mheshimiwa Rais alivyo lisema jana na siku zingine zilizopita, na wakati utaratibu unapangiliwa wa namna ambavyo huduma hiyo itafanyika. La pili, kwa hospitali zote nchini, mama mjamzito ambaye ameshapatwa uchungu, ameshafika hospitalini, ana complication au hana complication, asisubirishwe kujiandikisha andikisha kabla hajaanza kupata huduma. Apelekwe kwanza kupata huduma. Ameshafika, hatoroki, mafaili yamkute kitandani, asisubirishwe mapokezi. Nimefurahishwa mama mmoja hapa amesema alikuja hana hata ndugu mmoja. Ndugu wa kwanza amewakuta madaktari na wamemhudumia, ndugu zake wamekuta tayari yuko na mtoto. Hicho ndicho Dr. Samia anachotaka. Mtanzania anapokwenda hospitalini akute ndugu yake yuko pale, ndugu zake wa kuzaliwa wa damu watamkuta akiwa ameshapata huduma. Kwa hiyo viongozi wa hospitali zote nchini, shusheni maelekezo kwa watu wenu wote wanaoshughulikia kuanzia mapokezi mpaka kwenye huduma ya mwisho. Najua madaktari ni professionals, hatutegemei jambo la tofauti. Huku kwingine huku tunajua wauguzi wetu ni professionals, hatutegemei mambo ya tofauti kwingine kote. La pili, Wizara ya Afya, MSD na hospitali zetu zote, Ni lazima tuweke vipaumbele vya kununua dawa kufatana na matumizi yake. Hii story ya baadhi ya maeneo mwananchi kupata vipimo vyote alafu hospitali kubwa ya serikali ya nchi kubwa kama Tanzania anaambiwa dawa haipo, nenda kwenye kioski kule ndo upate dawa. Hii sio story inayopendeza. Linawezaje duka binafsi lipate dawa ambayo serikali haiwezi kupata? Wapo wanaonunua, wapo wanunuzi wanaofanya makusudi. Wanapoagiza wanaagiza Panadol na paracetamol, alafu kwenye kuandika wanajua kule dawa ziliko kwenda, zile zilizo muhimu ambazo watu wanatakiwa watibiwe nazo. Kwa kila akimwandikia anamwandikia aende kwenye duka lake. Kama duka binafsi linaweza likapata dawa hizo, hospitali zote, maduka yetu yote na yenyewe yawe na dawa. Kama mwananchi atapita kununua kule kwa sababu ndo njia yake anayopita, iwe ni njia yake amepita ndo kanunua, ama ndo iliyo karibu naye. Lakini isiwe hii kwamba huku kwingine ni kufanya vipimo na kuandikiwa na kuelekezwa kwenda pa kununua. Mheshimiwa Rais, na mimi najua hili, Mheshimiwa Rais ametumia fedha nyingi sana kwenye vifaa na dawa. Hatuwezi tukawa na uhaba wa dawa muhimu ambazo mtu binafsi kwenye duka lake anaweza akazipata.
Nafasi hii tena kukukaribisha katika ziara yako ya leo ya mkoa wa Dodoma na hasa hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Mheshimiwa, ni tumejiona tuna baraka sana sisi kwa mkoa wa kwanza kutembelewa kwa ziara ya waziri mkuu ambaye ametoka kuapishwa jana. Hii ni baraka ya ajabu, tunakushukuru sana kuendelea kukupongeza. Lakini kwa huduma za afya mkoa wa Dodoma tunazo vituo vya afya 558, lakini kati ya hivyo 424 ni vya serikali na vinavyobaki ni vya binafsi. Lakini hospitali tunazo 12. Kati yake tuna Benjamin Mkapa, tuna Mirembe, tuna hii hapa ya rufaa ya mkoa na hospitali nyingine ya wilaya. Na hapa mjini na kila wilaya pia inayo hospitali, Chamwino nazo mbili na kila halmashauri inayo wilaya hospitali moja. Lakini tunashukuru sana kwa hospitali hii ambayo upo leo, ambapo inazo huduma zote za muhimu ambazo wananchi wanaendelea kuzipata hapa. Lakini pia mheshimiwa, tunashukuru kwa jengo hili, na daktari ameeleza kidogo, lakini jengo hili watu wa bima ya afya walikuwa wanalijenga kwa purpose